Mtazamaji, turejelee taarifa ambayo nilikudokezea pale awali ambapo idadi ya maafa huko Shakahola katika kaunti ya Kilifi imeongezeka na kufikia watu 109 baada ya miili 11 kufukuliwa leo. Shughuli hiyo ya ufukuzi ingali inaendelea na miili itaendelea kuongezeka, kwani maafisa wa polisi wanasema huenda wakachukua muda zaidi ya walivyokuwa wamekadiria ili kukamilisha zoezi hilo. Kevin Mutai sasa anaarifu.
Maafa ya halaiki eneo la Shakahola kaunti ya Kilifi yanaendelea kuzua utata huku idadi ya wafu waliopoteza maisha ikiendelea kuongezeka.
By the time we were going to the press yesterday at 3 p.m., we had 95 total. By evening, when we closed the exercise, 3 more were added, which brought the number at the close of the business yesterday at 98. So as we go to the press now, as I've indicated, we have 5 more. So that brings us to 103.
Na baada ya shughuli ya fukua fukua kukamilika, miili 11 zaidi ilipatikana Alhamisi hii na kuongeza idadi ya wafu kuwa 109. Maafisa wanaoendesha shughuli hiyo wanasema bado kuna makaburi mengi walioyatambua. Kati ya miili iliyopatikana Alhamisi hii ya watoto ilikuwa ni 5. Hata hivyo bado kuna dukuduku kuhusu idadi kamili, kwani wanahabari wangali wamefungiwa nje ya operesheni hiyo tangu Jumatano.
Kwa nini saa hii ndio wameenda nyumba ya Mackenzie? Headquarter, ile demonstration ya burial and death ya kwenda mbinguni ilifanyiwa hapo. Kwa nini tusingeenda hapo? Honest Nest hapo ndio kila kitu inafanyika. Alafu naambiwa sasa tusiende. Walienda kwa Mackenzie. Tangu jana na leo, angalia social media. Uongo, porojo tupu. Mpaka watu wameanza kufanya jokes na hii mambo ya Mackenzie. Unaona mwingine ameweka nyama anasema niko Shakahola. Sasa hii kitu imegeuka kuwa ni mchezo. Can someone veto hii kitu, hii sheria ambayo imewekwa, tuweze kuingia huku ndani, watu waeleze ukweli?
We were here before they came. It was a disturbed area before we came. We broke the news to the world and to the entire nation. I still feel so sad having been stuck here for more than 3 hours just for us to wait for an update. Yet we were giving our readers and our listeners or our viewers step minute by minute update of whatever was happening in the Shakahola village.
Watu wanapopata ufahamu ya yale yanayoendelea, ndio tunazuia mambo kama haya kutokea tena. Ikiwa tutakuwa na hali ya kuweka siri, hali ya kukataa kutoa habari, ni kumaanisha watu hawatapata kuelewa kiundani yale yaliyotokea, na huenda mengine kama haya yakaweza kufanyika tena kirahisi.
We are urging the government to give journalists access to the crime scene, especially where they cannot tamper with the investigations and whatever is going on. Because under the Constitution, there is a provision for journalists to do their work, Article 33, 34, and 35. So we think this will lead to very many Kenyans or people on social media just misreporting because there's no information coming from the ground.
Kadhalika kuna haja ya wanaoshiriki katika zoezi hili kupata nasaha au hata usaidizi wa vyakula na maji, kwani kuna operesheni ya kuokoa wafuasi wanaoendelea kufunga katika vichaka vya ranchi ya Shakahola.
Experience mpya kwangu, ilikuwa ni mara ya kwanza kuweza kujionea miili nyingi kiasi hiyo, na imeweza kunipa changamoto. Sahii hata usiku kulala ni shida, kukula appetite imeisha.
Tumekuwa tukiona hapa ni hali ya kutamausha, mili kuiona iko wazi, makaburi yakifukuliwa, mili zaidi ya 5 kwa kaburi moja, na hiyo harufu kitoka huko, hata kukula chakula inakuwa ni vigumu, kukula nyama inakuwa ni changamoto, na tunaamini labda baada ya zoezi lote basi labda tutapata maafisa ambao watajaribu kutuongelesha ili mawazo yote na fikra zetu zirudi kwa kazi.
We are setting up everything for the command post. Pretty much we are organizing everything for this command post so it can alleviate all the hardship that the officers will incur or those who are participating in this whole issue that has transpired here.
Idara ya mahakama imeelezea kesi zilizomkabili mhubiri Paul Mackenzie tangu mwaka 2017 zikiwemo ya kuwashawishi waumini wake kuasi elimu, matibabu na kuchangia maafa, ikiwemo ya mkewe aliyefariki kwa kuugua kifua kikuu. Shughuli ya kufukua miili itaendelea Ijumaa. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Kilifi.